Taifa Stars katika michuano hii ya kufuzu kombe la dunia? Manake mchakato ni mrefu kweli kweli. Kumbuka timu tano kutoka Afrika zinakwenda kushiriki fainali hizi za kombe la dunia. Utawadai chochote? Unajipa pressure yoyote, Hansi?
Kama Mtanzania natamani kuona timu yangu ya taifa ina qualify kwenda World Cup.
Ndio. Ndio.
Litakuwa ni jambo la kihistoria kwa sababu mimi kama kijana natamani kuiona timu yangu ya taifa inakwenda kule. Itakuwa ni historia pia katika maisha yangu. Lakini kusema ukweli, kuna mataifa mengi sana ambayo yametuzidi quality.
Yeah.
Yani kuanzia maandalizi kuja kwenye ubora, kwenye pitch, wachezaji waliokuwa nao, tumezidiwa pakubwa sana na baadhi ya mataifa.
Yeah.
Hilo lazima tukubali. Kwa hiyo ikitokea tukapata nafasi ya qualify, tutamshukuru Mungu, tutasema asante. Lakini ikitokea tukashindwa kuqualify pia itabidi tukae chini tuangalie wapi tutakuwa tumejikwaa, afu tuweze kujirekebisha, kwa sababu muda ndo sasa, unajua Pomkai. Muda ndo sasa.
Nasri, wewe umekaa katika upande gani?
Naam.
Unajipa pressure juu ya Taifa Stars katika michuano hii ya kufuzu kombe la dunia?
Ni target ya mbali sana nafikiri, na bado kama taifa hatujafikia sehemu ya kuwaza hilo.
Ndio.
Hivi sasa kitu ambacho tunaweza tukakiwaza mara kwa mara ni namna gani ambavyo tunaweza tukaqualify kwenye michuano kama ya AFCON hizi CHAN, na bado michuano hiyo pia sio, hatujawa guarantee huko.
Chan. Yes.
Zipo season ambazo tunafuzu, zipo season ambazo hatufuzu. Mfano AFCON kwa watu ambao wenye rika letu unaweza kuona ndo mara yetu ya pili tunaenda, haijawa regular ile kwamba tunaenda mara kwa mara.
Yeah.
At least haya mashindano ya ndani ya Afrika tungekuwa tuna ule mwendelezo wa kushiriki mara kwa mara, hapo sasa tungeweza kuwaza kwamba sasa stage ambayo inafuata tunatakiwa tuwaze World Cup. Lakini unaizungumzia World Cup ambayo ni mataifa matano tu kutoka Afrika ndo ambayo yanaenda kule. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu wa kuipata hiyo ticket, licha kwamba nafasi yetu ni finyu sana, lakini hatutakii kwenda kwenye hizi qualifiers alafu tukasema kwamba sisi tunaenda tu.
Yeah.
Yani lazima uonyeshe ushindani huko, lazima uexperience kucheza dhidi ya watu ambao ni imara sana. Wachezaji waendelee kujifunza atmosphere ambazo wanakutana nazo huko, inatakiwa ziwajenge zaidi. Kwa hiyo wachezaji wetu waende wakaenjoy baadhi ya mechi ambazo watakutana nazo huko, mfano mechi dhidi ya Morocco, mbali na kuenjoy wa gain experience, wa gain uzoefu wa kucheza na wachezaji wakubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna kikubwa zaidi ya hicho. World Cup kwa stage ambayo tupo sisi Tanzania itakuwa ni uongo kusema kweli.
Kabisa, ndio.
Hapo wameungana pia na Jojobo ambaye alitoa miaka 10, 13, kwa sababu alisema tuna safari kidogo mpaka kuweza kufikia mafanikio, lakini safari yenyewe inabidi tuianze sasa katika upande mzima wa maandalizi, kutazama vipaji na wale ambao bila shaka watafanikisha kuweza kutufikisha huko katika nchi ya ahadi hapo baadaye.
Yeah. Manake kuna ndio.
Sasa mimi Job, kuna kipindi hapa alikuwa anazungumza sijui kwamba labda miaka 5 sijui 6 mbele ndo tutaenda
Aliongeza ikafika 10.
hiyo si ya World Cup. Alikuwa anazungumzia labda kwenda kwenye AFCON alafu kwenda kushindana kweli kweli.
Okay.
Mimi nikamuuliza, nikamwambia wasiwasi wangu sio huo muda. Muda tumekuwa nao, yani timu yetu ya taifa haina miaka 10 au 15. Ni timu ya taifa ambayo ipo muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa na muda mrefu, lakini huo muda unafanya nini ili kuweza kukifanikisha hicho ambacho tunakisema? Yani sisi kama Watanzania tunafanya nini kuhakikisha labda baada ya hiyo miaka 10 ambayo yes, ambayo hadi inakupelekea wewe kuzungumza kwamba sisi baada ya miaka 10 tutaenda World Cup.
Una program gani ambazo kweli zinakupa mwanga huo na ishara hiyo? Yeah.
Lazima uwe na hiyo mipango, alafu ndio useme kwa hii mipango tuliokuwa nayo sasa labda baada ya miaka 10 tunaweza tukaenda World Cup. Lakini kama hauna mipango itapita hata miaka 20 alafu utakuwa umedumaa pale pale.
Kuna ya 26, kuna ya 30 na 34. Wapi tujipe matumaini zaidi katika hizi tatu zinazofuata?
Nadhani 30, 34 utakuwa ni muda sahihi, kwa sababu inawezekana hapa katikati mambo yakabadilika.
Okay.
Wachezaji ambao wana uraia pacha inawezekana wakaja kulitumikia taifa kwa kipindi hichi kinachokuja. Tunaweza pia tukazalisha vijana wengine. Tunao vijana ambao wako Spain kwenye academy, Pomkai unawajua.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 10 ijayo inawezekana wachezaji wakawa wako tayari kulitumikia taifa.
Kwa nadhani tuangalie kwenye 30, 34 tunaweza tukafanya jambo.
Na wakumbushe tu vijana ambao wapo Hispania kule, sio mbaya, manake ni Watanzania hawa bwana.
Wapo wengi sana.
Ndio.
Kuna pia Tariki yuko kule, Tariki Sefu Mpanda, umeona technician, kuna Barka huyo
Ya Tariki Sefu Mpanda, umeona. Kuna Baraka. Ndio.
yuko pale ametulia. Wapo wengi sana.
Ndio.
Academy ya Valencia wapo pale, Getafe yuko pale, Barcelona yuko pale.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana miaka 9-10 ijayo wakawa wako tayari kuitumikia taifa. You never know, tunaweza tukafanya jambo.
Na ifahamike kabisa, unajua mpaka kuja kuzipata zile timu tano ni mchakato kweli kweli, kwa sababu ukitazama sisi tupo group E, tupo na Congo, tupo na Morocco, tupo na Niger, Tanzania sisi, Zambia pamoja na Eritrea. Mpaka wapate zile 10 zile. Pata 10 alafu zinacheza nyumbani na ugenini ndio unazipata zile tano.
Ugenini zile 5. Bana, unajua hii game ya Niger ambayo tunakwenda kucheza nao itakuwa ni mechi kali sana.
Ndio. Yeah.
Tumi naitafsiri kama mechi ya kisasi kwa Niger. Unajua wakati tunacheza nao kufuzu kwenda AFCON, kocha wao alizungumza nini baada ya mchezo wa marudiano hapa taifa kumalizika?
Ndio.
Kwa amezungumza jinsi ambavyo vijana walikuwa wanapoteza muda, wale vijana wa kurusha mipira. Akazungumza kwamba tutawaachia Waganda, na tuliona kilichotokea Uganda alishinda. Kwa hiyo hatukujua kama walimwachia au alishinda kwa uwezo, hatukujua.
Walifungwa tu.
Sisi kwa bahati nzuri tulipata pointi 1 dhidi ya Algeria. Kwa hiyo kama nchi Niger watataka kurevenge kwa kile ambacho kilitokea.
Ndio.
Ndio ugumu wa mchezo utakapokuwa. Advantage tuliokuwa nayo katika huo mchezo, timu yetu ya taifa inacheza vizuri ikiwa away. Yaani kwamba tukienda away from home, wachezaji wana relax, benchi la ufundi linaweza kuweka mipango ambayo ni sahihi tukapata matokeo.
Yeah.
Ndio advantage kubwa tuliokuwa nayo. Lakini itakuwa ni mechi ngumu sana kutokana na kile ambacho Niger pia wanakiwaza kichwani mwao.
Kabisa kabisa. Natumai pia msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa uzuri kweli kweli, andika maoni yako juu ya